Mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amewaagiza maafisa kilimo wa halmashauri ya wilaya na mji wilayani humo kufanya tathmini ya mazao yanayoendana na hali ya hewa ili serikali iweke mkazo wa kuhamasisha wananchi kulima mazao husika.
Mkuu wa wilaya hiyo amesema hayo wakati akikagua zao la pamba pamoja na mazao yanayostahimili ukame wilayani Geita na kusema kuwa maafisa hao wanatakiwa kutoa taarifa sahihi za wakulima wa mazao husika ili wapatie viwadudu pamoja na pembejeo kwa wakati. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa kamili.
Wakulima wa zao la pamba wilayani Geita wamelalamikia ukosefu wa dawa za kuua wadudu ambazo zimekuwa zikisambazwa kwa wakulima wachache.
Ni dawa, upungufu wa dawa, kwa sababu dawa zimekuja kwa hela taslimu za kulipa, nikawa nina kiwango kidogo cha kulipia zile dawa. Basi baadaye dawa zilipokuja zile za mkopo, nikawa nimefanikisha kukopesha dawa, nikaanza kunyunyizia. Kwa hiyo mafanikio niliyoyapata ndiyo hayo. Kwa kweli changamoto nilizozipata ni upungufu tu wa dawa.
Mwaka huu sakosi hiyo imesambaza dawa nyingi zaidi ya chupa 2000 kama na 800. Lakini ukija kurudi upande mmoja wa serikali, wao wameleta chupa 80 tu katika kijiji hiki, na mwishoni wameleta za mkopo chupa 20. Kwa hiyo ukiangalia pale uwiano kwamba sakosi ambayo ni ya wananchi wa Katangaro ndio inatoa huduma kubwa kuliko upande wa serikali, Lakini haijatosheleza pia.
Lakini haijatosheleza pia.
Afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya hiyo Samuel Mwandu amekiri uwepo wa tatizo hilo na kushauri wakulima wanunue katika maduka ya pembejeo.
Kutokana na kuchelewa kwa viwadudu vya pamba, wakulima walishauriwa kununua dawa. Pamoja na hivyo, wizara imetoa viwadudu aina ya dudu 500 cc ambavyo vimetolewa kwa wakulima kwa mkopo.
Na ndipo mkuu wa wilaya hiyo Herman Kapufi akatoa agizo kwa maafisa kilimo.
Kwa wilaya yetu ya Geita, halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji, natoa wito kwanza kwa maafisa kilimo na umwagiliaji wote waweze kufanya tathmini halisi ya mazao ambayo yanatakiwa kustawi katika eneo husika. Hayo mazao ambayo yanatakiwa kustawi katika maeneo fulani ndio tuwahamasishe wananchi waweze kuyalima, badala ya mtu kulima kitu ambacho hakiwezi kustawi mahala. Sisi viongozi, kazi yetu tupokee taarifa halisi za mahitaji ya pembejeo na vitu mbalimbali, tuyafanyie kazi mapema ili tusiwaangushe.
Kwa upande mwingine, mkuu wa wilaya ya Geita amekagua mashamba ya mihogo na mtama ili kujua mwenendo wa uzalishaji wa mazao hayo msimu huu ambapo kumekuwa na mvua hafifu. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Mbekia, TBC.
Kutoka